Sasa mabinti wa Shuaibu wametajwa ndani ya Qur'an, na kuna mengi, muda hautoshi wa kuwazungumza. Imetumika lugha ya mraataini. Mwenyezi Mungu anasema Musa alipokimbia Misri kuelekea asikokujua, manake Musa hakuwa amekusudia kwenda Madian, yeye alikusudia kukimbia mji, akafika maeneo hayajui na hawamjui. Katika maeneo ambayo ilibidi akae sasa ni pale alipoona hapa kuna mji karibu, kwa sababu kuna umma wa watu wanachota maji kwenye kisima. Umma, akaona hapa mimi sitokosa pakufikia. Mungu anasema wajada ummatan minan nasi yasqun, umma mkubwa wa watu wanachukua maji wananywesha. Wawajada min dunihim imra'ataini tadhudani, pembezoni akawakuta wale umma wanaume kuna imraataini, wanawake wawili, tadhudani, wanazuia wanyama wao wasichanganyikane na wa wengine. Nabii wa Mwenyezi Mungu lile halikumfika, akatulia, akaona awaendee, akawauliza ma khatubukum, mna nini? Wakasema hivi, qalata, wakasema wale wawili, la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir, sisi hatuwezi kwenda kuchota maji pale na hao wanaume tukapigana vikumbo, tunangojea wamalize hawa wafugaji, wakimaliza sisi tutachota, itakuwa zamu yetu. Qur'ani inasema fasaqa lahuma, akawachotea yale maji, thumma tawalla ila dhilli, akaenda akakaa chini ya mti. Sasa hawa mabinti wawili wametajwa kutokana na majukumu na mambo ambayo dunia inaweza kujifunza. Ndio nikasema kwamba ni mengi sana, tumewahi kuyazungumza katika surati Yusuf wakati fulani tulisoma, lakini kwa kudokeza tu, ile tabia ya kujitenga tu na wanaume ni darsa la kujifunza walimwengu. Wawajada min dunihim imra'ataini tadhudani, wamejitenga, hawataki kuchanganyikana na wanaume. Hili ni darsa moja, namba moja. Yako masomo mengi ya kujifunza katika hawa wanawake waliotajwa, mabinti wa Shuaib. Sisi tangu tunasoma shule, sijui sasa hivi vijana tukisoma shule zile, kwanza mwalimu akiingia akiwaona wanaume wakaa peke yao na wanawake peke yake ni makosa, machanganyo. Sijui kama nani amewahi kuishi mazingira yao, lazima wanaume na wanawake mkae pamoja, mnajitenga kwa nini? Lakini kule kutotenganishwa watoto wa kiume na wa kike inaleta maafa sana. Maafa namba moja ni kuwepo na uhusiano wa kijinsia. Siku hizi mnasema mahusiano, uhusiano wa kijinsia, na mabalaa yanajitokeza sana, kwa sababu ukiweka sumaku na sumaku lazima ni kawaida, sio? Lakini kuna balaa nyingine ambayo inaweza kutokea, na sasa hivi ndio imetutanda sisi, kwamba mwanaume na mwanamke wanapokaa pamoja mpaka ikawa ni kawaida, hayo sio maafa madogo. Sio kama tumeelewana? Yaani mnapozoeana na wanawake nyinyi wanaume, na wanaume wakazoeana na wanawake sana kwa kuingiliana sana, wanaua sehemu ya hisia ambazo zinatakiwa ziwepo baina ya mwanaume na mwanamke. Ndio leo hii sisi hata wakitembea mapaja yako wazi pia hatuathiriki, kwa sababu tumeyaona mpaka tukayaona. Ukigeuza kulia yako, kushoto yako, mpaka imekuwa sasa hayana thamani, sio? Yalipositiriwa ni kwa sababu yana thamani na yanatakiwa yaonekane kwa mtu maalumu mahala maalumu, thamani yake inakuwepo, sio? Sasa marijali wako wapi leo hii? Tunaua urijali kwa watu. Hamjaona leo hii watu wanakumbatiana ni kitu cha kawaida tu. Haya, huyu bwana ndio shemeji yako, haya shemeji, wanakumbatiana na hakuna hisia yoyote ile, kwa sababu ni kawaida, sio? Haya, wewe mwanamke ajnabia unakumbatiana naye alafu inakuwa ni kawaida, ni kwa sababu imekuwa kawaida tangu zamani. Hiyo ni hatari nyingine kubwa sana. Kila siku wamekumbatiana kwenye bodaboda, Tena mara nyingine ni mwanamke wa Kiislamu na kavaa hijab na niqabu juu yake. Tumeshaona mara nyingine katika miji mingine ajabu, yani kuna kupakizana watu watatu kwenye bodaboda, lakini mmoja ni mwanamke. Alafu kwa sababu ya kumlinda mwanamke asije kuanguka, mwanaume anatakiwa awe nyuma, mwanamke awe katikati. Tunamlinda ili asije akaanguka. Yule mwanaume anajitolea kwamba ili asianguke akae katikati. Sasa ni katika masomo ya Qur'ani haya kwamba mabinti wa Shuaibu hawakukubali kuchanganyikana, walijitenga na walikuwa radhi kwamba panyweshwe maji yale, kila mmoja achote mpaka waishe. Na Qur'ani inasema ni umma wa watu, lakini wako tayari wakae wanazuia mifugo yao mpaka jamaa waondoke, ndio iwe zamu yao. Haya, mwanamke gani anaweza namna hiyo? Ukienda stendi wako katika changanyikeni stendi. Na mara nyingi tunasema tusiwalaumu tukaamini kwamba wanavunja maadili. Utagundua kwamba kuna mahala mwanaume hajabeba majukumu, kwa sababu hawa ni wake za watu, hawa ni dada za watu, kaka zao wako wapi mpaka wao wametoka? Waume zao wamewajibika nini mpaka wao ikabidi watoke? Kwa ile changanyikeni ile sio Uislamu. Sawa sawa, ni katika maeneo ya biashara, ni katika maeneo ya elimu au pengine popote. Hawa ndio wanawake waliotajwa ndani ya Qur'ani, na haya ndio masomo tunatakiwa tujifunze. Kwa hivyo Musa alielewa, akaona kwamba wajibu wangu mimi ni kuwasaidia hawa, nichukue nafasi ya ubaba, nafasi ya ukaka, kwa sababu na wao wametoa udhuru, wakasema wa abuna sheikhun kabirun, na baba yetu ni mzee sana. Ina maana angekuwa sio mzee sana, angetoka yeye akaja, angefanya kazi hiyo, lakini kwa sababu ya utu uzima ule hawezi kubeba maji hayo, hawezi kufukuzana na mifugo, imebidi tutoke sisi. Kwa lugha nyingine, tumetoka kwa dharura. Kumbe kutoka mwanamke akafanya shughuli za kijamii inaruhusiwa pakiwa na dharura hiyo, lakini alinde mipaka, awe na mipaka. Kwa hivyo hili ni moja katika masomo tunayojifunza kupitia mabinti hao, na ndio maana Shuaibu akashangazwa sana kwamba vipi, mbona leo mmerudi mapema? Wakasimulia kwamba bwana, tumerudi mapema kwa sababu tumekutana na kijana huyu, kijana katusaidia sana, ametufanyia hili na hili na hili, ndio maana tumeweza kurudi mapema. Sasa baba akisikia, sisi ndo wazee, sio tuna mabinti, ukasikia kijana mzuri namna hiyo, si unatamani hata awe mkwe? Na ndio kawaida, ndio, kwa sababu furaha ya mzazi siku zote ni binti yake apate mtu sawa sawa. Kwa hivyo Shuaibu alikuwa na yake kichwani, lakini hakuyasema, lakini alivutika sana, akamwambia basi kamuite. Sasa hivi ametumwa mmoja, sio wote wawili eh? Ina maana Shuaibu mwenyewe alikuwa na imani na mabinti zake. Maana si tukikosa imani na binti, hata wakazi unamwambia nenda na mtoto dukani, kwa sababu unaona kama asipoenda na mtoto anaweza kutokomea kwa kijana au nani, wakapiga domo. Ni binti pale, binti yako unamwambia nenda dukani, lakini haendi peke yake, nenda na mdogo wako. Yule mdogo wake anatumwa kama hirizi ya kumlinda. Lakini kwa bahati mbaya kuna kibaya kinachotokea kuliko pengine angeenda mwenyewe nafuu, kwa sababu atazungumza na yule kijana, kisha atamwambia unaona, niko na huyu bwana siwezi. Kisha yule mtoto atajifunza baya zaidi, ataona sinema ile ambayo itamwathiri vile vile. Lakini Shuaibu amewalea watoto vizuri, anajua kwamba siogopi maana unajua hakuna miji wakati huo kwamba ni miji mikubwa anaonekana na watu, la, ni miji ambayo haijakuwa. Kwa hivyo atapita maeneo yuko peke yake, anakwenda kumuita kijana amlete nyumbani. Haya, kama ni kijana wa sasa hivi atafanyaje? Wenyewe vijana wanatumia lugha, wanasema anarusha ndoano, anaona ni fursa. Ndio masomo ya Qur'ani, sio? Sasa Qur'ani inasema wajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, akaja mmoja wa wale mabinti wawili, lakini amekwenda kwa Musa, anakwenda mwendo wa mwenye haya.
Kwa sababu alhayau min alimani, na katika balaa kubwa tuliokuwa nayo, hili neno istihyai tu ni darsa, kwa sababu katika mambo tunayoyakosa leo hii duniani ni wanawake pamoja na wanaume taban, wanawake kukosa haya. Haya ni hijabu inayomlinda mwanamke. Utakutana na binti leo unamwangalia usoni na yeye anakuangalia, mnaangaliana mpaka yeye, wewe mwanaume ndio unaona hayo na unainamisha macho, yeye amekomaa na macho yake tu. Unajiuliza sasa mwanaume ni nani na mwanamke ni nani, sio? Na mara nyingine amevaa hijabu na amevaa niqabu. Ndio maana tunasema hijabu sio lile vazi tu, na haya ni hijabu. Sauti inahitajia hijabu vile vile. Unajua katika khiana tumevuka kule kwenye khiana, eh? Katika khiana ni kuzungumza mwanamke na asiyekuwa mumewe kwa sauti nyororo ya kuvutia, kumshawishi, ni khiana. Yaani ile sauti tu ambayo ingefaa iwe ya mumewe akaitumia kwa asiyekuwa mumewe, akafanya khiana. Sasa ole wako wewe uzungumze na mkeo wa kisasa umwambie hayo, atakuona umepitwa na wakati. Mambo gani haya? Na lugha yao ni kwamba bwana, hijabu bwana sio mavazi bwana, hijabu ni nafsi yako tu, mimi navaa vyovyote vile lakini najilinda. Hapana, lakini unaathiri wengine, unasababisha maafa kwa wengine, eh? Kwa hivyo haya hakuna. Wajaat ihdahuma tamshi ala istihya, ana haya, mwendo wa haya, ukimuona mwenyewe unahisi kwamba huyu ni mwanamke. Akifika kwa Musa anamwambia inna abi yad'uka. Sisi hatuna muda mwingi, lakini kila matamshi katika kisa hiki yanasoma. Anamwambia inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba yangu anakuita. Je, amemwambia tunakuita sisi? Yaani mwanaume aitwe na mwanamke nyumbani, inafaa kwenda? Wewe ukiitwa na mwanamke ambaye haujui pakoje kule nyumbani, unakwenda? Baba, utakwenda. Ndio usasa, sio? Lakini huyu anamwambia kwamba anayekuita ni baba yangu nyumbani, na heshima ni kuitwa na mwanaume katika nyumba, sio kwenda kwenye nyumba ya mwanamke. Lakini anakuitia nini? Liajiziaka, akulipe. Musa hakutaka malipo, wala lengo lake halikuwa kulipwa, lakini alijua ehe, sasa nishapata pa kufikia. Kwa sababu yeye alipokuwa chini ya mti, thumma tawalla ila dhilli, alipokuwa chini ya mti kwenye kivuli, hajui afanye nini, aliomba dua, na dua yake ilikuwa hivi: Rabbi inni bima lima an'amta alayya min khairin faqir, ewe Mola wangu mlezi, lolote lile utakalonineemesha la khairi mimi nalihitajia. Hapa nilipokuwa niko mwenyewe. Na tumewahi kuzungumza huko nyuma kwamba unaona ihsani inavyolipa, yani kwamba yeye kawasaidia wale mabinti, matokeo yake kapata wenyeji. Ikiwa wewe kila unapotoka nyumbani kwako hupiti mtu unamsalimia, kesho hata ukiharibikiwa ni gari watakuja watu kusukuma gari, sio? Lao unapita hata uajali, kesho ukiharibikiwa na wao wanakusalimia tu sana, wakifanya watakusalimia. Ihsani inalipa kwa lugha ya vijana, sio? Wema unalipa, hauozi. Ndio maana yule Hatimu Tai alikuwa katika zama sio za Kiislamu, za jahilia, lakini alikuwa mkarimu sana. Mtume katika vita vya Waislamu, mateka walioshikwa miongoni mwa hao ni mabinti wa Hatimu Tai, mtu ambaye hakuwa Muislamu jamaa, lakini alikuwa maarufu kwa ukarimu. Mtume akasema waachiwe hawa. Kwa nini waachiwe? Baba yao alikuwa karimu sana, na si lazima tu fanye ukarimu kwa mabinti hawa. Na tuna katika Qur'ani kuna maelezo yanayoonyesha kwamba ukiwa mwema unaacha huku kwa watoto wako athari za kufanyiwa wema na jamii. Simeshawahi kuona haya kadhaa, sio?
Kwamba usidhulumu watoto wa watu mayatima, wajalie chochote, wasaidie kwa sababu ni madhaifu, na uogope kwamba ukiacha nyuma yako dhurriyatan dhi'afan khafu alayhi, ukiacha kizazi dhaifu kitafanywaje naye? Yani Qur'ani inatufundisha kwamba ukisaidia watoto wa watu dhaifu katika jamii, mayatima, na wewe ukiondoka ukaacha kizazi cha watu dhaifu, jamii itawasaidia. Ndio tukasema siku moja kwamba amali njema ina mwangwi, ukifanya lazima irudi. Kwa hivyo wajaat ihdahuma tamshi ala istihyai inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana. Alipofika akasimulia kwa Shuaib habari zote na mambo yote yalomsibu. Shuaib akamwambia najauta min alqaumi adh-dhalimin, wewe ushaokoka na madhalim. Ili mradi huyu binti wa Shuaib, namalizia darasa yetu kwenye kipengele cha binti huyu leo, aliona vile vile kwamba huyu bwana anafaa kuwa nani? Mume. Lakini kwa kuwa ana haya hawezi kumwambia baba yake, bwana niozeshe bwana, huyu mbona anafaa eh? Na Waswahili na watu wa lugha zote, literature ya watu ina adabu zake katika kuzungumza, sio? Yaani wewe hasa katika mambo ya haya, kama mambo ya faragha yana lugha yake, mambo ya kwenda kuposa yana lugha. Tumewahi kusema siku moja hapa, na Waswahili hasa ukitaka kwenda kuposa watume watu wenye adab, al-adab yani yenye fasihi, wenye lugha nzuri. Ukiwatuma watu ambao wakiwa watu wanataka kuoa binti yako, umemuona wapi? Ah, tumemuona sokoni, na wewe kuna faini. Lazima uwe na lugha ya adabu. Ndio maana kuna michezo ya kupigana faini, kwa sababu amekuja, kuna mambo amekosea adabu tu fulani, unapigwa faini, sio? Ndio maana Waswahili wakatumia neno jiko, istiara tu kwamba jiko. Sasa ukienda kwa Masai anaweza kusema bwana, kuna ng'ombe wako mzuri tumemuona, tunataka tumnunue, labda kwa sababu ni utamaduni wa ng'ombe, sio? Lakini panatumika lugha za istiara, za kinaya, za tashbihi kwa sababu ya kulinda ile heshima. Huyu binti kampenda, lakini hawezi kusema mbele ya baba yake wazi. Niliwaambia siku moja kwamba Mswahili anakwenda kuposa mahala alafu anakubaliwa, kisha anatajiwa nini? Haya bwana, tudai basi, tudai. Mahari yetu itakuwa hivi na hivi. Haya, na kilemba na mkaja. Maana ni vitu vipo kwa Waswahili, kilemba, mkaja, kwamba wakina mama wanataka cha kwao na wazee wanataka cha kwao. Ni watu wamemlea, wamemtengeneza, si ndio? Ndio wanasema mandana bidini qaumin lazimathu ahkamu. Ukitaka kuenda kuoa kwa watu lazima ujue pia tabia zao, eh? Usije ukakosea alafu ukakosa na mke. Kuna maeneo ukitaka kwenda kuoa, wale makazi ni wale wa yule bwana yule anayeoa, si wewe una hasa pwani, wewe ndio umekwenda kuoa siku yenyewe ya ndoa. Sasa unatakiwa utoe mkono kwa anayekuozesha, ni baba mkwe. Ukichelewa tu anatoa mkono mwingine. Sasa ukiwa wewe hujui tamaduni zao, wewe utabaki mambo gani haya bwana? Anambia kwanza wewe umetuvamia tu, huyu mke wangu. Mtu anakuambia umetuvamia tu wewe kwanza, hauhusiki. Kumbe yule ni mtoto wa shangazi wa nani ambaye kawaida huwa anaoa pale, lakini wewe umekwenda umeingia. Haya mambo yatakuwaje bwana? Ah, usiachie hapa, nipeni chochote. Bwana nakupa hai kidogo sana hii, sitaki. Ongeza bwana. Acha maskara bwana, ongeza. Unatoa pesa mpaka jambo linakuwa sasa. Au umekwenda kuposa, unaambia kilemba bei gani? Unasema kilemba 500,000. Unasema mbona kilemba kirefu namna hii bwana? Kitaburuza chini, punguza. Ndio lugha zinazozungumzwa, sio? Na vile vitu vina thamani yake kwa maana ya kutajwa. Kilemba hakinunuliwi wala chochote. Ni kama Wapare uzungumzia ugoro wa babu, kwamba sasa hapa na ugoro wa babu. Sasa usidhani utakwenda kununua ugoro, ni chochote kile, lakini watu hawaombi pesa, wanazungumza lugha ya ugoro tu, eh? Sasa ukianza kuuliza kwani ugoro bei gani? 500, umekosea. Nadhani tumeelewana.
Kwa hivyo yule binti anamwambia ya abati, ewe baba yangu, istajiruhu, mwajiri huyo. Kisha ili asituhumiwe, anasema inna khaira man istajarta alqawiyul amin, mbora wa kuajiriwa kwenye kazi hii ni yule mwenye nguvu alafu mwaminifu. Huyu ana nguvu, ameweza kutufanyia kazi ile ya kuteka maji ya peke yake. Mwaminifu, hata hajanichokoza njiani, kwa sababu amejuaje uaminifu wake? Hajanichokoza njiani. Sasa hakuweza kusema yeye, babangu niozeshe, huyu anafaa kuwa mume. Hapana. Na baba ameelewa hilo, hajamwambia kwamba nakuajiri bwana, utafanya kazi hapa kwangu nikulipe kiasi fulani. Hapana, anamwambia uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an taajurani thamania hija, nataka kuozesha mmoja wa mabinti zangu hawa. Kwa hiyo lugha ya ajira haipo, ni lugha ya kuozeshana. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa ili tuweze kuendelea katika darasa yetu kesho inshallah. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.